Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Ni kweli kwamba wako watu waliopata sifa kubwa sana wakasifiwa sana kwa sababu ya kuongea. Kuna watu walipewa vipawa au karama, au kuna watu waliozaliwa na vipaji vya kuongea. Mtu akiongea na watu wanasema fulani akiongea bwana anaongea kweli, na kila mtu anasema ndiyo, huyu bwana anajua kuongea. Lakini pia pamoja na kwamba kuna watu wanaopata sifa nzuri katika kuongea vizuri, vile vile wako watu wengi sana ambao nao pia wanapoteza thamani yao au uto wao kupitia maongezi ama maneno ya vinywa vyao. Kwa hiyo hapa kuna mambo mawili, unaweza kuongea ukaongea vizuri ukasifiwa katika kuongea vizuri, lakini pia unaweza kuongea napo pia ukapoteza thamani yako kwa sababu ya kutokuongea vizuri. Ndio maana tunasema wakati unapotaka kuongea unahitaji kuwa makini sana sana tena sana, kwa sababu katika kuongea kwako walio wengi ndipo wanapoweza kugundua na kujua wewe ni mtu wa aina gani. Katika kuongea kwako ndipo unapowapa watu fursa ya kujua ndani ya kichwa chako mna kitu gani. Katika kuongea kwako ndipo unaanika wazi watu kutambua kwamba wewe ni mtu ambaye umebeba nini kwenye moyo wako na kwenye akili yako. Kwa hiyo unahitaji kuwa makini sana katika eneo hilo. Lakini pia katika uzoefu wa watu wengi na watu wengi walioishi miaka mingi au michache, waliofanya mambo makubwa au mambo madogo, watu wa kimya ni watu ambao hawajabahatika sana kudharauliwa. Mtu ambaye ana maneno machache katika kinywa chake, huyu mtu anakuwa mtu ambaye pia ni mgumu sana kupoteza thamani yake mbele ya watu. Kwa hiyo ndio maana tunaambiwa na kushauriwa ya kwamba kuwa mtu wa maneno machache kuna thamani kubwa sana kuliko kuwa mtu wa maneno mengi. Kwa hiyo ukimya wako unakusaidia sana kuficha madhaifu ulionayo au kuficha mapungufu yale ambayo uko nayo. Na hata kama una madhaifu, hata kama una mapungufu, unapokuwa na muda wa kutosha wa kukaa kimya, hata katikati ya watu, hata katikati, hata maeneo ambayo unahitaji kutoa hoja, unapokuwa mtu mkimya, always huwa kunaongeza sana thamani ya kile kitu kitakachotoka baadaye ndani ya kinywa chako. Mungu akubariki sana. Uwe na wakati mwema. Mimi ni Mackems Swedi na hii ni DC Connect, The Mind Shapers.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.